Kuona na watoto wangu.
It's okay. Taona, it's fine, my love. Pole. Pole, baby. It's okay.
Baba mtoto wangu namuomba radhi sana.
Yeah, man.
Namuomba radhi sana kwa kipindi ambacho amepitia na wengine ambao najua kuna mwingine naye sasa hivi ana ndoa yake, naye nimemsababishia matatizo makubwa sana, kwa sababu hakuna ambaye atakuwa na mimi akatoka asipate shida, lazima atapitia aibu kubwa sana.
Yeah. Asipate shida. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ninawaomba msamaha na naomba pia baba mtoto wangu, naomba wote wawili wanipe ruksa ya kukutana na
It's okay. It's all right. It's okay, baby. It's okay, my love.
wanipe ruksa ya kukutana na watoto wangu, kwa sababu sio mimi. Siku zote waga najisemea, kwa sababu unajua kuna ile unafanya hadharani, lakini ukirudi nyumbani unaumia.
Yeah. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Hello darling, how are you doing? Ninakusalimia katika jina la Mwenyezi Mungu. Ninakupenda sana sana tena sana, na asante sana kwa kuendelea kufuatilia Hard Talk popote pale ulipo. Greetings kwako wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania. Naomba tu nikutaarifu kwamba tuko salama Tanzania na kila kitu ni chema. Wewe ambaye unatupenda na kuendelea kutufuatilia, endelea kufanya hivyo. Nachokuomba tu kitu kimoja, tafadhali naomba uingie katika Instagram page yangu, najulikana kama Lilian Mwasha, alafu kuna kile kidude cha underscore. Ukishaandika Lilian Mwasha double L na underscore, utanifuatilia. Huwa nafanya mambo mengi sana kwa utukufu wake Mungu. Lakini vile vile unaweza ukanifuatilia kupitia TikTok. Kuna mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu ananisaidia kufundisha, naye anasaidia wengi. Nenda TikTok, andika tu Lilian Mwasha, you will get me. Ni mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha, na ndani ya Hard Talk leo nina mambo mazuri sana. Je, unakumbuka yule mwanamke niliyekuletea kama 2 weeks ago ambaye alikuwa na shida ya kujichua? Jambo hili limekuwa ni jambo serious, likaleta mtafaruku mkubwa na watu wengi, kwa sababu nilikuwa nimeweka namba zangu za simu hapo chini. Watu wengi wengi wamenitafuta wakiwa wana shida mbalimbali, especially shida ya kujichua. Sikujua kwamba hii shida iko very serious. Kila siku nasema kuzimu kuko busy kutengeneza distractions mpya kila itwapo leo. Kuna watu wamenitafuta wanajichua kwa njia mbalimbali, wengine kwa njia ya maji, wengine upepo, wengine kanga, wengine vitenge. I mean, things are really serious. Lakini kuna neno langu moja huwa nasema, what God cannot do does not exist. Kile ambacho Mungu hawezi kufanya hakipo na hakijawahi kuwepo. Kwa hiyo chochote kile unachokipitia, jua Mungu ana uwezo wa kukitatua. Siku ya leo niko na mwanangu Grace Tarimo, na amekuja na ushuhuda, na lile dude alilokuwa amelivaa amelivua, na tutakwenda kuzungumza naye. Utamwona ataelezea, kwa sababu kuna kitu Mungu amemfanyia. I'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hard Talk. Hello Grace Tarimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, dalili za kwako mzima.
Safi mzima. Wewe dada ni mrembo, mrembo sana. Ongera sana na karibu tena ndani ya familia yangu na studio ya Hard Talk. Unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi niko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ndio.
Ulikuwa unalalamikia, unaniambia kwamba umepungua sana. Of course mimi sijawahi kukuona before, kwa hiyo sijui na kuona uko sawa. Mungu amekubariki, una mguu mzuri sana. You have a beautiful body. God is great. Kitu gani ambacho kinakufanya useme umepungua sana? Kwanza karibu na asante kwa kukubali kurudi tena pasipo wewe kuvaa lile dude, na kuna jambo unataka kutuambia.
Ndio.
Karibu.
Ninaposema nimepungua, ni kweli nimepungua kwa sababu nilikuwa na kilo 99. Nilikuwa na mwili mkubwa sana. Kwa hiyo picha zangu zipo, lakini kilichofanya nipungue ndo hiyo ile hali iliyokuwa inanipelekea vile
Ya kujichua.
ya kujichua.
Aha. Sasa naomba unielezee kuanzia kipindi kile tumeonana mpaka sasa hivi, kwa sababu kwa mtu ambaye alikuwa hajafuatilia ile story ya kwanza, Tuelezee kidogo, umesema ishu ya kujichua ilikuwa inakupata na kwa siku unafanya mara 15.
Ndio. Ndio.
Naomba urudie tena, alafu tutaelezea baada ya mimi na wewe kukutana.
Okay. Labda kuna watu ambao walikuwa wanijui, mimi naitwa Grace Tarimo, ni mwanadada ambaye ninajichua toka niko mdogo. Hali hii imenipelekea kuharibu maisha yangu kabisa, kwa sababu sio hali ya kawaida, yani kwamba kuna mtu anapitia hii asidhani hali ya kawaida. Ni kitu ambacho ni roho ambayo inasumbua maisha kabisa, kwamba kila unachokishika kinapotea.
It's okay. Usilie.
Kwa hiyo hata familia, mimi nina mama, nafikiri mamangu anaweza akaambiwa kuhusu hichi, lakini
It's okay. It's okay, baby. It's all right. God has done it. Pole, pole Grace.
kwa hiyo mama yangu sikuelewa ni kwa nini, lakini baadaye nilikuja kujua kwamba ni hii roho ilikuwa inanipelekea nichukie, kwa sababu hajawahi kunipenda, hajawahi kuishi na mimi, anawapenda wadogo zangu. Ilifikia hatua hadi akawaambia kwamba huyu sio dada yenu. Kwa hiyo nimeishi maisha ya kipekee yangu. Japokuwa napitia changamoto, ila bado Mungu alikuwa ananivusha na kunikutanisha na watu baki.
Amen. Pole sana Grace.
Kwa hiyo kama kuna mtu anapitia changamoto hii, sidhani ni hali ya kawaida, kwa sababu inatesa sana maisha. Hamna unachokishika kitakuwa salama, hata ufanye kazi vipi, kila kitu kinapotea.
It's okay. It's okay, Grace. Pole sana. Na hongera. Mimi ndani ya moyo wangu nina furaha kwa sababu ninajua kuna jambo Mungu amefanya.
Ndio.
Tuendelee. Pole sana mama.
Asante.
So hali iko vipi sasa hivi baada ya sisi kwa sababu umepitia mengi, umepitia maumivu makali, kwa sababu sio tu kujichua, kuna hali fulani pia ulikuwa unaniambia ya kuhusiana na njaa, kwamba ulikuwa unakula.
Ndio. Ndio.
Hebu elezea hiyo ya kula na kutokushiba.
Yaani nilikuwa ninakula chakula afu sishibi. Yaani unakuta unakula labda niko peke yangu, lakini unapika labda chakula labda wali nusu na robo au kilo au ugali nusu, maana robo haitoshi, nusu au nusu na robo.
Unaongelea kilo
Kwa hiyo ninapika labda naweka labda ratiba, labda nikipika mchana ni mpaka jioni, lakini kile chakula hakifiki jioni. Kwa hiyo nakuwa nimekula kwa muda ule, baadaye naanza kutafuna mchele. Ya kama kuna mchele upo naanza labda kama hamna chochote ninapika tena. Kwa hiyo kuna kitu kinakuwa kinapita tumboni, kinafagia kabisa. Kwa hiyo nakuwa kama yani kama kuna mtu anakula, yani nakula naye chakula. Nilipokujua kugundua kwamba kuna mtu nakula naye chakula, siku moja nilikuwa nimeandaa chakula, naenda kuoga. Kurudi nikakuta chakula kile hakipo
ndani ya nyumba,
ndani ya nyumba. Ndio.
yaani umeweka chakula mezani, ukaenda kuoga, ukasema nikimaliza kuoga nitakuja kula, unarudi sahani tupu.
Ndio. Ndio. Sahani tupu. Sio hivyo tu, ni vitu vingi ambavyo nilikuwa nakutana navyo kwenye maisha yangu. Kwamba naweza nikawa labda nafanya kazi vizuri, naweka labda mayai, kumbe yale mayai unakuta sasa unawekewa mayai mengine ya giza, yani mayai tofauti na ambao uliokuwa umeweka wewe. Siku moja dada Lili, nilijua maisha yangu ninakufa kwa sababu nilipokula nimepika ugali wa mayai, ghafla hali ikabadilika mchana.
Ukisema ugali wa mayai una maana gani? Mboga ni mayai.
Yaani kwamba mboga ya mayai, hali ikabadilika kabisa, yani kama mtu nimelishwa sumu. Kwa ile hali nilianza kutapika na kuharisha. Unaelewa? Yaani nilihisi kabisa kuharisha na mpaka natoa na damu. Nikajua ninakufa kwa sababu nilikaa kutokana na hali halisi ya maisha yangu, sikutaka kumwambia yeyote. Nilikaa tu ndani, mwisho wa siku nikamwambia Mwenyezi Mungu, kama leo ndo itakuwa ni siku yangu ya mwisho, basi nililala. Yaani sikujua usingizi nilipataje. Asubuhi nakuja kushtuka niko salama. Sasa wakati nataka kuhama, nahamisha, nilikuta mayai chini ya uvungu. Nikajiuliza sasa ndo akili inapata, mbona mayai nilikuwa nakula lakini hayaishi? Sasa yale mayai yalikuwa chini ya uvungu, nikasema hivi, kama kweli ili ni shida, ninachukua mayai, nitakapoenda kuhamia nitayapika. Kwa ile nilivyoenda kuhamia kule, nilivyokula hali ile ile ikanitokea. Ndio nikajua kwamba siko salama.
Nina vita vikubwa sana.
Ulikuwa hauna vita tena. Ulikuwa na vita vikubwa sana.
Kwa kipindi kile, ndio. Ndio.
Stori ziko nyingi ambazo unakwenda kunielezea na tutaongea ili kusaidia yule anayenisikiliza ajue jinsi ulimwengu wa roho unavyofanya kazi.
Ndio.
Lakini natamani uniambie baada ya, maanake mimi na wewe tumekutana wiki mbili sasa zimepita, si ndio?
Ndio.
Nipe experience, kwa sababu ulikuwa unasema huwezi kukaa siku moja pasipo kujichua mara 15.
Ndio.
Hali imekuwaje sasa?
Kiukweli toka nimetoka ile siku, hali yangu ilianza kubadilika kabisa. Naelewa, kwa sababu mimi hamna siku inapita sijafanya hicho kitendo. Yaani hamna siku ambayo haijapita sijafanya hivyo. Kwa sababu hali ile hata nilivyokuwa kwenye ndoa bado nilikuwa ninafanya. Naelewa. Kwa hiyo nilivyotoka hapa na vilivyokuwa unaniombea nini, hali ile ikabadilika kabisa. Kiukweli ninashukuru.
Imebadilikaje? Kuna mtu anakusikiliza anaweza akafikiri ni utani. Imebadilikaje? Imepungua of course, yani sio kwamba umeacha kujichua kabisa, unajichua, au ulivyoondoka ulianza like inaenda inashuka, au ilikuwaje?
Siku ya kwanza ninatoka hapa, kesho yake nilifanya mara moja. Mara moja tu. Toka hapo kuna siku ulivyoniombea, kama kuna ukaombea na ukaniombea na maji, niliona kitu ambacho kinatoka mwilini mwangu, kama kuna mtu ambaye nilikuwa nimemvaa ndani, ghafla ile hali ikawa na siku ile nilitapika sana, nafikiri nilikutumia na nini, nilitapika sana sana. Toka hapo hiyo hali hapana tena.
Wakati uliona nini? Yani wakati unakunywa yale maji ni kitu gani uliona wakati unatapika?
Yaani kuna kitu kinavuka, kinanivuka, yani kinatoka kwenye mwili wangu, afu kunaendelea kutapika.
Kama mnakumbuka, kuna vipindi viwili nimevifanya. Kuna kipindi cha kwanza kuna mwanamke mmoja nilizungumza naye anaitwa Dada Flora, alafu kukaja Dada Grace. Katika hii studio, na nataka nielezee vizuri, katika hii studio kila ukiona nina record, nina rekodigi vipindi viwili. Na siku hiyo wakati nina rekodi, nilikuwa na rekodi kipindi cha Dada Grace na kipindi cha Dada Flora. Walikutana wote kwa pamoja, yani wote pasipo kujua, yani ilitokea tu kwamba wote tumekutana. Na watu wengi sana wamekuwa wakibeza kile kitu ambacho kilitokea kwa Dada Flora. Dada Flora ni ile show ambayo nilielezea kuhusiana na alikwenda mbinguni, akakutana na shetani, akakutana na Mungu. Watu wanacheka, wanasema haiwezekani and all. Sipendi kuchukua utukufu, lakini sifa na utukufu tunamrudishia Mungu, kwa sababu sio mimi mwenyewe nilifanya haya maombi pamoja naye. Dada Flora pia alinisaidia, tulikuwa pamoja tukaomba na Mungu ametenda. So asante sana Dada Flora, Mungu aendelee kukunyanyua, Mungu aendelee kukubariki, usiache. Hata kama watu wanacheka, unaweza ukawaelezea watu wakaanza kuona ni kituko. Keep on doing it. Na mimi kama mimi siwezi kuacha kufanya hichi ninachokifanya. Naomba tu Mungu aendelee kutusaidia. Mwanangu, kwa hiyo unasema the time umekunywa yale maji ulivyotapika, hiyo hali iliisha kabisa.
Ndio. Iliisha kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia wiki mbili sasa hujajichua hata mara, yani like hiyo ile ya kwanza baada ya kutoka hapa hujajichua tena?
Sijajichua tena kabisa.
Seriously? Wow, sifa na utukufu ni kwa Mungu. Naitwa Lilian Mwasha, this is Hard Talk. Ninaomba niwe na break, alafu I'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya mambo yanayotokea ndani ya Hard Talk. Mungu yupo na anatenda na anatenda kweli. Grace, ulimwengu wa roho uko very complicated. Kuna watu wanaweza wakawa wanasikiliza na wanacheka, wanasema hivi vitu havipo. Tuelezee kiuchache vitu ambavyo vimesha kutokea katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho ni vitu vingi sana vimenitokea kwenye maisha yangu, kwa sababu ile roho iliyokuwa imenivaa kwamba kuna vitu ambavyo nakutana navyo ni vingi sana. Nilishawahi kuparalyze mkono huu, mkono, umeelewa? Nilishawahi Kama mahusiano pia kanisha kuambia mahusiano hayadumu kabisa. Tena mimi ndo chanzo. Yaani naweza kama mwanaume ananifanyia wema, lakini mimi nakuwa katili sana.
Hapo unamchukia.
Naweza nikasema hii video wataona, maex zangu wataona, kwa sababu kuna mmoja naomba tu nimuombe radhi hapa, nilishai kumwagia maji ya moto. Naomba tu nimuombe radhi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akinijali sana sana sana, lakini nilimwagia maji ya moto.
Kwa nini ulimwagia maji ya moto kaka watu walikukosea nini?
Ndio maana nasema hana hatia kabisa, kwa sababu hatia iko kwangu mimi ambaye nina roho, yaani kwamba ile hali ikija kama nataka kujichua, mimi nikipuuza lazima nitakuwa na hasira na kutakuwa na mgongano hapo.
Maskini.
Kwa hiyo yani ili nijizuie lazima nijizuru mimi kama mimi, au nipasue kitu chochote. Nishamharibia vitu vingi yule baba. Anaweza kaa na simu nikapasua, lakini hajawahi kunigusa kunipiga. Nilimuunguza, nilijua kwamba nilijua naenda polisi kwa kweli, kwa sababu dalili kama ananisikia, nafikiri sijawahi kumwambia hii hali ninayopitia. Nilimuunguza huku nyuma kote na mboga. Kulikuwa yuko mtoto, lakini hawezi amini mtoto ile mboga haikumkuta, ilimkuta yeye alikuwa ametoka yuko bafuni. Kwa hiyo hata kukaa alikuwa anashindwa, kutokana ni baba wa familia, alikuwa anaenda hivyo hivyo kazini. Naelewa ni mtu ambaye yupo kwenye mitandao sana, lakini sitaki kumtaja jina, anafanya kazi za matangazo na wasanii mbalimbali wanamtumia. Kwa hiyo na nafikiri akiona hii anaweza akaelewa akanisamehe, kwa sababu nimemtendea mabaya sana
Na alikuwa anakupenda kweli
sana. Dalili, yani alikuwa ananipenda sana sana, kwa sababu alikuwa ndo kama ndugu yangu, kwa sababu mamangu mimi alinitenga. Kwa hiyo kitu chochote kitakachotokea ni yeye anahusika, na mbali na yale yote alikuwa anamfanyia, aliamua kuvumilia, baadaye ndo alishindwa.
na hakuwahi kukudhuru.
Hajawahi kunipiga hata mara moja, hata kunyanyua tu mkono wake kunipiga. Bora ni bora anaweza akaondoka, hasira zake zikiisha anarudi. Kwa hiyo nilikuwa namuomba msamaha arudi hivi. Na pia nilikuwa sina, unajua kuna ile nimepitia maisha magumu kwamba familia haiko pamoja na mimi, umeelewa. Kwa hiyo saa nyingine najaribu kujicontrol nisimkosee, ili mradi kwamba niendelee kuishi naye, ila haiwezekani.
Kwa hiyo yeye ndo aliamua kuondoka sasa baada ya kuona vituko vyote.
Baada ya kuona vituko vyote akaamua tu kuondoka. Nimerudi nakuta nyumba ni nyeupe, hamna chochote, ila simlaumu.
I know, pole sana. Pole sana. Na kipindi hicho unafanya hayo unayoyafanya kujichua, kichwani ulikuwa unamwaza mtu? Kulikuwa kuna mtu kichwani? Kwa sababu wanasema mtu akiwa anajichua anafanya hiyo kitu, huwa kuna mtu anayempenda au kitu anakifanya. Au wewe kuna ni nini ulikuwa unawaza wakati unafanya?
Yaani kwa wakati ambao mimi nakuwa na hisia, naweza nikavuta tu hisia labda kama niko na yeye, unaelewa. Naweza niko yani yeye kama yeye, naweza nikavuta tu hisia niko naye nafanya naye, lakini mimi niko nafanya vile.
Uko na mpenzi wako?
Na staili yangu nitakuja kuwaonyesha watu, si kama itaruhusiwa.
Hairuhusiwi.
Lakini kwa hiyo staili ninayofanya mimi hata anaweza akawa hapo na asijue kwamba mimi nafanya nini, nafanya hicho kitendo.
Eh? Yaani sio kwamba sio kwa kama hivi binadamu wengine wanavyofanya, ni tofauti.
Ni tofauti, mimi ni tofauti kabisa. Maana nikifanya vile hata mwili wote unakuwa unauma kwa sababu ninatumia nguvu kubwa sana. Kila mara 15 natumia nguvu sana. Na ile hali haitaki, kwa mfano kazini, haitaki uende kazi kwa sababu ule muda unaokuhitaji wewe uko busy na kazi.
Wanaokuhitaji yani hawa maroho, hayo maroho.
Hayo maroho, kwa sababu unakuta uko kazini ule muda labda anataka ufanye kile kitendo uko kazini. Kwa hiyo ile hali haitaki kazi. Na mimi nikwambia hata kazi saa nyingine nakuwa napata uvivu uzito, siendi kwa sababu ile hali nataka nifanye.
Na sasa kama ukiwa kazini, imagine uko kwenye deski lako kazini, hiyo hali imekupata, ulikuwa unafanyaje? Unaenda chooni, unaenda nyumbani, unasema what happens? Au unaweza pia ukafanya hapo hapo kwenye deski lako wakati watu wanafanya kazi, unawasijue.
Hapana, sijawahi kufanya hivyo. Hapana, ila nikitokea kama hivyo, yaani unakuwa mvivu wa kwenda kazini. Yaani inaweza kutokea kazini watu wakakuchukia, unapata hasira tu unabaki nyumbani, siendi tena. Ndio inavyokuwa, ndio nimeacha kazi kabisa.
Na ndio umeacha kazi hivyo. Na madeni,
Madeni
Wanasemaga hizi roho huwa zinavuta madeni, yani unaweza ukajikuta hela haikai. Kwa hiyo kwa sababu hela haikai, unachukua huku, unachukua kule, unachukua huku, unachukua kule, au wewe kwa hiyo haikupata.
Kwangu mimi haikunipata, yani sema ile roho, yani kwamba hela hazikai. Nikwambia hela hazikai, hazikai kabisa. Hata nifanye, naweza nikapata bahati hela unafanya kazi naona hela, lakini hela hazikai. Shangaa labda simu imeharibika, unashangaa hichi kimeharibika. Na hata ninavyokuambia mtoto wangu, mimi nikisema nikae na mtoto, anaumwa muda wote. Anaumwa.
Una mtoto mmoja au wawili?
Lakini nina watoto wawili.
Okay. Na unaishi nao?
Hapana.
Wote wanakaa kwa baba zao.
Yaani ndio kwamba nikikaa nao wanakuwa wanaumwa.
Lakini sasa hivi kwa sababu
Na ilipelekea tu kwamba ninaweza nikataka kuwaruzuru watoto wangu kwa sababu ile hali haitaki mimi nikae na kitu chochote. Yaani mtu yoyote, hata rafiki. Mimi ukija nyumbani kwangu ni mimi ni kama mimi.
Shetani ni mbaya sana. Nikuulize kitu Grace, kitu gani kilikufanya ukanitafuta? Mtandaoni wako watu wengi, watumishi wa Mungu tuko wengi.
Ndio.
What made you look for me? Ni kitu gani ambacho kilisema hebu ngoja nimtafute huyu dada?
Kitu ambacho kimenipelekea mimi nikutafute ni vile ninakutazama sana, yaani kwamba ninakutazama, naingia YouTube na vile umewasaidia watu wengi sana. Kuna story ya mtu mmoja siwezi kumtaja, nikasema huyo nikimfuata naamini ili tatizo langu litaisha, kwa sababu nimezunguka sana dalili. Wewe fikiria sasa hivi na miaka 30 na nimeanza kujichua nikiwa shule, ni miaka mingi. Naelewa ni tatizo ambalo ni kubwa, limenipelekea aibu, ndugu wananiona ni muuni kwa sababu hawakujua mimi napitia kitu gani. Mara mwisho wa siku nikaambia Mungu sasa inatosha. Kama itatokea nimekufa, hakuna ambaye atakaye kuja kunizika nikatupwa popote pale. Kinachoenda sio mwili wangu bali ni roho yangu. Kwa nikaamua kujitenga na ndugu, mama yangu, kila kitu, nikabadilisha maisha yangu. Kwa hiyo hata nilivyokuwa napitia situation yoyote, hawajui mimi napitia nini. Mpaka leo wanaweza wakaniona hapa kwa hawajui. Kwa hata kuhadisia ni baadhi nimeamua kuhadisia kwa sababu naona wananisema, mbona huyu hatulii kwenye mahusiano, mbona huyu hivi, lakini hawajui mimi nilikuwa napitia nini. Kuja kwenye mitandao ya Facebook sema nilikuwa sijionyeshi, kuna ile kuna ficha sura, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuomba ushauri, kumbe ni watu wengi wanapitia hizi changamoto. Sema kuna wengine wanazidiana. Sababu kama mimi nahisi ilikuwa nimezidi sana kupelekea kukataliwa. Kwambia mamangu alishai kuniambia kunikataa kunisomesha kabisa. Sio kwamba niliona kama ni ndoto.
It's okay baby. Pole mwanangu.
Lakini alikataa.
Kwa nini mama alikataa kusomesha?
Nachoshukuru sijui kwa kweli, kwa sababu nilijiuliza nimemkosea nini, kwa sababu alinifuata mwenyewe na kuniuliza. Sasa nilikuwa nasomeshwa na bibi na babu. Bibi yangu ni bibi ni mzee na sasa hivi ameshafariki. Akaniuliza tu swali kwamba ukifaulu nani atakusomesha? Nikamwambia mama ni wewe na baba. Kipindi hicho simjui baba yangu. Alichoniambia kwamba siwezi kukusomesha. Na kweli ilikuwa hivyo. Nikaanza kuhangaika nikiwa mdogo. Baadaye nikarudi ili nipate kumjua babangu, lakini babangu
It's okay.
alikuja akanionyesha tu kaburi, kwa hiyo nilihisi kila kitu changu kimepotea.
Pole baby.
Kwa hiyo ninachosema kwamba mbali na yote Mungu hajawahi kunitupa, hajawahi kuniacha, sababu kadri ya hatua ninazopiga nakutana na watu baki. Naishi na watu baki na sio ndugu. Sio ndugu kabisa, ni watu baki mpaka wamenifikisha hapa. Ni watu baki kwa sababu ile roho ndo nahisi inawafanya wao wanichukie. Nilifikia hatua nilisema, yani nikikutana mahusiano labda ni mwanaume, naambia mimi mamangu ameshafariki.
Kwa sababu yani, na yupo hai, mama yupo hai.
Yupo huyo hai, yupo hata akiona
Na ataona hii show.
nawaambia watu kabisa mamangu amefariki. Mimi sina mama.
Pole. Lakini yupo, inabidi umsamehe. Mimi ninakupenda mwanangu, lakini ili uendelee mbele ni lazima uchague kumsamehe.
Ndio.
Kwa sababu kosa alilolifanya ni kitu actually sio kosa, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ndani mwako.
Ni kweli.
Unajua sometimes kwa sababu umerushiwa hicho kitu na yeye anaanza kuona vitu.
Sio haki.
Umenielewa mwanangu?
Ndio.
Kwa hiyo msamehe mama. Na maneno unayosema kwamba mama yangu amekufa yafute, yani mfufue katika maisha yako.
Ndio.
Anaishi wapi?
Yuko Moshi.
Inabidi uende Moshi. Kwa sababu sasa Mungu amesha kudeliver. Umesha kombolewa, na bado ukombozi ni hatua. Utaendelea tena na tena na tena, na I'm sure kuna watumishi wengi watakutafuta sasa hivi, wameshakuona, Endelea kufanya hizo deliverance mwanangu, na nenda kamwone mama. Naamini ukikutana na mama yako, mkishikana akakukumbatia na kukubariki, vitu vyako vingi vitaenda.
Ndio.
Umenielewa eh? Vitu vyako vingi vitaenda na atakuelezea kuna lidude probably ulikuwa umevalishwa, na atashangaa akikuona, atakuona wewe ni yule Grace ambaye anamjua kuanzia alivyomlea na kumtoa tumboni.
Ndio dada.
Kwa hiyo samehe mwanangu, sawa. Tunarudi pale pale kwao. Tuko watumishi wengi. Ulinitafuta ukiwa una uhakika utasaidika.
Ndio. Ndio.
Kile kitu ulichokuwa unajisikia ndani mwako cha kusaidiwa umekipata.
Nimekipata sana na nina amani kubwa sana.
Haleluya. Haleluya. Sasa je, najua kazi yako unayoifanya ina changamoto. Unafanyia watu masaji na ndiko huko ambako kuna kuletea matatizo, na mimi nisingependa uendelee na hiyo kazi.
Ndio.
Ninatazamwa na watu wengi sana, na leo wamekuona, such a beautiful girl, 30 years of age. Kazi gani unaweza ukafanya? Nini unatamani huyu mpenzi wa Hard Talk akufanyie?
Naweza nikasema kwamba kama nilivyokuambia kazi ya masaji ni wanavyosema ni kazi nzuri kwa sababu ina hela, lakini sio kazi ambayo yani kwa mtu unayetaka kupiga hatua yani kumtafuta Mungu au kukaa na Mungu, sio kazi nzuri, kwa sababu kule kila mtu anayekuja huwezi jua huyu mtu kabeba maroho gani. Naelewa, unaweza ukamfanyia massage ujue amebeba kuna vitu gani alivyonavyo. Kwa hiyo vile vitu vinakuvaa. Kama ulikuwa unataka kupiga hatua unajikuta tena unarudi nyuma.
Umerudi nyuma. Okay.
Kwa hiyo na mimi kiukweli kwa sasa hivi ninataka kuwa shuhuda au kuwa funguo kwa watu wengine, kwa sababu kuna watu wengi sana wanapitia hii changamoto, ni wengi sana.
Amina.
Natamani sasa kubadilika kila kitu, kila kitu changu ambacho kilikuwa kinaenda vibaya sasa hivi vinaenda vizuri, nibadilike.
Na upate kazi nyingine.
Ndio.
Kazi gani unatamani kupata? Kitu gani unaweza kufanya?
Kwa mimi kama nilivyokuambia nilikuwa sijasoma kiivo, niliishia darasa la 7, ila ni mtu ambaye mpambanaji sana kutokana na jinsi dunia ilivyonifundisha kwamba ninapambana. Nilikuwa cleaner mzuri tu, nasafisha majumba tu makubwa. Pia nina uwezo wa kufanya matangazo, yani kwa matangazo pia niko vizuri.
Matangazo kwenye sauti au kwenye kurekodi?
Yani matangazo, yani kama mtu anahitaji biashara yake itangazwe sana, sina aibu.
Kwenye TV? Ah, okay.
Pia biashara, pia niko vizuri.
Acting pia unaweza kufanya maigizo.
Ndio, hata kwenye sanaa nilishawahi kuingia.
Okay. Sawa. Wanakusikiliza. Na kumbuka wakati nimekutana na Grace mara ya kwanza nilikwambia nimezuiliwa kutoa namba yake ya simu, lakini sasa hivi kwa sababu ameshatoka na amekombolewa, na narudie tena, process ya ukombozi huwa sio tu immediately, yani ni kitu amefanya sasa hivi, kuna process, kuna watu watumishi wa Mungu mlionitafuta ambao mnataka kuungana na mimi na kumsaidia. Kuna watu ambao mlikuwa mnatamani labda aje wafundishe, kwa sababu hiki kitu ambacho amepitia, anaweza akasimama kwenye makongamano ya wanawake akazungumza akaelezea kile kitu amepitia na watu waweze kupona. Yani tuko busy sana tukiwa tunafundisha wanawake na wanaume mambo mengi, mambo ya menopause, mambo sijui ya nini, but this is a problem and ninatamani Grace awe balozi sasa wa kuzunguka na kueleza watu kwamba spiritual life is real. Hiki ndicho alikuwa anapitia, lakini kupitia maombi na msaada ameweza kusaidika, na muendelee tena na tena na kufanya. Imagine mtu anafanya mara 15 kwa siku, mtu mpaka anapungua kutoka kilo 90 kwenda mpaka kilo 60. I mean, this is serious. It's more than a sickness. So yuko hapa na nambari zake za simu. Grace, uko tayari? Tumeongea, umeniambia uko tayari kutoa namba ya simu.
Ndio, niko tayari. Alafu dalili nilikuwa nataka nimalizie kitu.
Yes.
Kuna watu, hii roho pia inakupelekea kukataliwa.
Yes.
Na kwa mfano saa nyingine hata mimi naweza nikaweka hela ndani na usijue hela, yani hazichukulii zote. Inaweza zikachukuliwa nusu, nusu zikabakishwa. Na usijue ni nani amechukua. Unaelewa?
Machuma ulete hayo tunayaita.
Ehe. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni roho ambayo inaitwa roho ya ufilisi. Maji ni maaba halitaki mtu afike, yani lina wivu.
Jini mahaba lina wivu.
Lina wivu sana.
Kwa hiyo likiona unaipenda hela kuliko yeye linaharibu.
Na
Likiona una rafiki karibu linaharibu.
linaharibu, ndio.
Na hili jini mahaba hujawahi kuliona.
Hapana.
Na hujui kama ni la kike la kiume, you don't know.
Kuliona? Hapana. Yaani mimi kama mimi ninavyoenda kuwa navuta tu kwa mtu yule niliokuwa naye, navuta hisia, nafanya vile, basi. Najisikia, lakini kwa hisia za mwanaume nilikuwa sina kwa kweli.
Hisia za mwanaume huna.
Sina. Yaani huyu ninayekwambia atakaye nisikiliza hapa hata leo ukimuita atakwambia kwamba nikimwambia nisamee anakwambia ulikuwa unipendi kabisa. Kama ulikuwa huyu ambaye nilomwagia maji akiona yeye atasema tu kwamba yaani ulikuwa hunipendi.
Na wewe unampenda? Ulikuwa okay, sasa hivi unampenda?
Ya, kwa sasa hivi kiukweli hata juzi niliingia kwenye nani akaunti yake Instagram nikamtafuta. Elewa, ni mara nyingi nimemtafuta kumuomba radhi kwa sababu alikuwa hajui mimi ninachokipitia, ila nilimtesa sana kiukweli, nilimtesa sana, ameniblock.
Na umemtafuta, amekujibu?
Hata mtoto imefikia hatua mimi mtoto wangu sijawahi kumuona toka alivyomchukua.
Ataona. Mtoto wako hujawahi kumuona?
Alimchukua kwa hiyo tuseme ni kama alimuiba.
Ah, ulizaa naye huyu.
Baada ya mimi kwenda kutafuta sasa riziki kwenye kushuti movie, umeelewa? Nilienda kushuti movie na hiyo clip iko kwenye nani YouTube. Kurudi huku nikamkuta amemchukua mtoto. Lakini nia yangu ni kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya mtoto wangu sababu nilikuwa nakaa naye, umeelewa? Lakini baadaye niliona ni sawa, ningekaa naye ni mtoto wa kiume ningemtesa kwa hali ile nilikuwa napitia, maana kila yani hana amani, ni kuumwa. Unaweza ukaa huko mpaka sasa hivi yuko vizuri.
Lakini akiwa na baba yake haumwi. Haleluya. Wow, na usimchukue hata kama ukombozi umeshaanza, na hata kama akiona hii video na akakucommunicate, we nenda tukamwone mtoto, lakini bado you still need, yani hapo unaweza ukasema yes nimepona kwa sababu sijapitia changamoto kwa wiki mbili, lakini bado you still need more deliverance.
Ndio.
Unaelewa, bado unahitaji ukombozi zaidi na zaidi na zaidi, ya?
Ndio.
Kwa hiyo afadhali umefundisha. Unaona vitu kama hivyo umefundisha, unaweza kuita wanawake kwenye kongamano. Jamani, women ambao mna makongamano na mnataka kuzungumza na mnataka kufundisha wanawake wengine, tuachane na haya mambo ya kufundishana kuhusiana sijui na ndoa, sijui nini. Yes, yapo, lakini kuna vitu ambavyo inabidi viwe vinafundishika, vinafundishwa na watu wanasikia kutoka kwenye mdomo wa mtu aliyepata shida. Grace yupo, mpigieni simu, mumtafute na atafundisha watu wengine, kwa sababu kama nilivyosema hana aibu na kweli she's good at talking, ataelezea na kila kitu kitakuwa sawa. Grace, karibu sana katika familia yangu. Mimi ninakupenda na yes, utakuwa unakuja kwenye ibada ambazo ninafanya.
Penda pia.
Tusonge mbele. Umeona eh? Ongera. Sasa hivi ninafurahi, yes you're crying but I'm seeing you smiling. Mungu ni mwema na ni mwaminifu, na naomba utambue you're beautiful, wewe una thamani na una kitu kikubwa sana ambacho umekibeba, na ndio maana ulipitia unayopitia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mshindi na utashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Nambari za simu, Instagram, Facebook kama unataka, au just namba za simu, tafadhali naomba utoe.
Sa dalili, naomba nichukue tu nafasi hii kuwaomba radhi.
Yes.
Kwa mfano kama baba mtoto wangu, namuomba radhi sana.
Amen.
Namuomba radhi sana kwa kipindi ambacho amepitia na wengine ambao najua kuna mwingine naye sasa hivi ana ndoa yake, naye nimemsababishia matatizo makubwa sana, kwa sababu hakuna ambaye atakuwa na mimi akatoka asipate shida, lazima atapitia aibu kubwa sana.
Yeah. Asipate shida. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ninawaomba msamaha na naomba pia baba mtoto wangu, naomba wote wawili wanipe ruksa ya kukutana na
It's okay. It's all right. It's okay, baby. It's okay, my love.
wanipe ruksa ya kukutana na watoto wangu, kwa sababu sio mimi. Siku zote huwaga najisemea, kwa sababu unajua kuna ile unafanya hadharani, lakini ukirudi nyumbani unaumia kwamba sio mimi, sio mimi ninayefanya hivyo, kwa sababu kuna wakati ukishafanya vile nafsi sasa inakuwa inajirudi.
Yeah.
Yule aliyekuwa ameharibu ameshaondoka, amekuacha wewe na aibu.
Kuelewa.
Kwa hiyo naomba wanipe ruksa tu ya kuona na watoto wangu.
It's okay. Taona. It's fine, my love. Pole. Pole, baby. It's okay. Baba Grace ana watoto wawili na kila mtoto yuko na baba yake. Mababa Ambao mmezaa na Grace mnatazama kipindi hiki, tafadhali naomba mfanye hivyo. Lakini vile vile nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ustawi wa jamii. Umekuwa mstari wa mbele sana sana kusaidia wadada na wamama kama hawa. Asante sana dada yangu Dr. Dorothy Gwajima kwa kazi njema unayoifanya ya kufight haki za wanawake. Umekuwa mstari wa mbele sana kutusimamisha na kutufundisha. Kwa hiyo hiki kitu pia mimi ninakileta kwako. I understand hiki ni kitu cha kiroho. Mwanamke huyu alipitia vitu, mababa za watoto wake wakaona hayuko sawa kichwani based on maisha yake ya spirit yalivyokuwa, wamechukua watoto. Yeye akiwa kama mama anatamani kuona watoto wake. Kwa hiyo Mama Dorothy Gwajima, najua siku zote you're always on my side, unanisaidia, unanirekebisha, unanifundisha. Hii kesi ninaileta kwako mama, naomba umsaidie Grace aweze kukutana na watoto wake. Yeah? Grace, wala usijali. Tunayo serikali nzuri ambayo inaangalia uzuri, tunayo serikali na viongozi ambao wanatazama na kuangalia. Tunao watumishi wa Mungu wakubwa ambao wapo, ambao kama hivyo you've been delivered na utaendelea kuwa delivered, kwa hiyo utasaidika. Sawa? Na kwa sababu hiyo, do you really think tutoe namba au tusitoe namba? Sijui, yani baada ya kuongea hivi ninakuwa na wasiwasi na kutoa namba yako. Mimi nafikiri, narudia tena, you want to help Grace, you want to talk to Grace, just contact me directly. I feel like kuna watu bado, kumbuka, yes, ametoka yuko sawa, lakini bado yuko katika process ya uponyaji. You want to communicate with her, wewe nipigie simu. Na ukinipigia simu nikakuelewa, nitakupatia namba yake. Namba zangu za simu ziko hapo chini. Just give me a call and I will connect you with her pale nitakapokuelewa, kwa sababu sasa hivi bado anapitia mambo mengi, bado ana process. Nakumbuka nilikutaja Aunty Sadaka kwenye kipindi cha kilichopita, nimekutaja Dr. LVD Wamenian, nyinyi ndio na saikolojia naofanya nanyi kazi kwa karibu. Nimekutaja Dr. Chris Mauki na Deus Kambi. Tafadhali tusaidiane kwenye, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu tukiwa tunafanya deliverance, mtu akikombolewa bado, yes, anaweza akakombolewa kama ni majini, kama nini ametoka, but the brain needs healing as well, and we need psychology people ambao wanaweza wakakaa wakazungumza na watu kama hawa na waka, akawa sawa, kwa sababu sasa hivi unamwona, yes, she's delivered but she's still, kuna time anaongea analia and whatever, so bado ni process ambayo inahitajika. Asante sana kwa wote wana diasporas ambao mko. Nimepokea simu nyingi sana kutoka Marekani, nimepokea simu nyingi sana kutoka Canada, nimepokea simu nyingi sana kutoka UK, mkiwa mnafuatilia hivi vipindi. Ninawashukuru sana sana sana, endeleeni kufuatilia, na kama kuna msaada ambao mnaweza mkatoa, tafadhali let me know. Otherwise, I love you so much. My name is Lilian Mwasha. God bless you. Tukutane next time. Kumbuka, this is October. October ni mwezi wa muhimu sana kwa Watanzania. Ni mwezi wa kupiga kura. Ombea Tanzania, ombea viongozi, ombea ardhi ya Tanzania, anga. Ninatamka kwamba Tanzania ni nchi ya amani na tutakuwa na amani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Oktoba 29th ndiyo siku ya uchaguzi. Mungu akubariki and God keep protecting you. Bye bye.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.